Tajridu Sahiha, Kitabu Tayammum. Huu ni mlango wa kutaja tayammum. Tayammum ni badala ya udhu. Ilikuwaje hata ikatokea hii tayammum? Uislamu umeweka nidhamu. Ikiwa utakapata hili, utakosa hili, utafanya hili. Unkosa maji, haiwi ni excuse ya kuwa wewe huna cha udhu, utafanya tayammum. Hakuna swala haina udhuru wowote, hata kama ile nguo ya kuiba utaswalia, kisha uende ukalipe ile swala, kwa sababu huwezi kuswalia kitu cha haramu. Au unashaka ile nguo ni najisi si najisi, swali. Au useme si tohara, ingia uswali, si tohara vipi? Utunge ule wakati ili uswali, kisha utakwenda kulipa. Ikibainika kweli nguo yako si tohara, lao yabainika kwamba niko ni tohara, basi unaacha nini? Ile yakini haiondoki kwa shaka, lazima uwe na yakini katika jambo. Right, kitabu Tayammum, mlango wa kwanza. Ana Aisha, imepokewa kwa Aisha zauju nabii, mke wa Mtume, wa radhiyallahu anha, na radhi ya Mwenyezi Mungu imshukie yeye. Qalat, asema kharajna maa nabii sallallahu alaihi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume katika safari, fi baadhi asfarihi, baadhi ya safari zake, hatta idha kunna bilbaida, mpaka tukafika mahali hapo Baida, au bidhati aljeish, au katikati ya lile jeshi, inqataa iqdun li, nikapoteza mkufu wangu. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iltimasihi, Mtume akasimama katika kutafuta ile kama ya Mtume ya Aisha. Wa akama nasu maahu, na watu wakasimama. Kitu kimepotea, hamusemi basi twendeni tu. Hapa twafundishwa namna gani Mtume alikuwa ala mihnati ahlihi, alikiwatumikia watu wake zake. Huyo amepoteza kama necklace, vipi ataondoka? Mbea ateni twendeni, hata tu nini. Walaisu ala ma'in, wala hawana maji. Basi faata nasu ila Abubakar, watu wakamwendea Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu imfikie yeye. Faqalu, wakamwambia Sayyidina Abubakar, ala tara ma sanat Aisha, huoni mambo aliyofanya Aisha? Sasa watu watia chonchi, yataka kutokee faudha. Yule ni babake, akamwambia huyu amesimamisha jeshi na mtume amsikiza yeye, kama kumtolea makosa mtume kwa kuwa amefanya kitendo kile. Lakini hawakuweza kumwambia mtume, bwana vipi bwana, hapa hakuna na maji, kisha watusimamisha hapa, watuchelewesha kwa sababu ya kama ya Khadija ya Aisha. Abubakar akatoka, fajaa Abubakar, akaenda Abubakar radhiallahu anhu, wa Rasulullahi, na mtume, wadaa rasahu ala fakhidhihi, na mtume ameweka kichwa chake kwenye mapaja yangu, kuonesha namna gani mtume alivyokuwa akivalue mke wake. Na yeye Abubakar ameingia pale kwa sababu ni babake, ni maharimu yake. Akenda akamuona, akiingia mwana Aisha, mtume yuko. Faqalu aqamat bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fajaa Abubakar wa rasulullahi wadi rasahu ala fakhidhihi kad nama, hakika amelala. Faqala Sayyidina Abubakar akamwambia, habasti Rasulullahi, umemfunga mtume kwenye safari yako kwa sababu ya kama tu. Habasti Rasulullahi wannasu, na watu, walaisu ala mai, na sisi hatuna maji, hakuna maji. Walaisa maahum maun, na hakuna na watu wote hawana maji. Faqalat Aisha faatabani Abu Bakar, akaniatiba, akanilaumu Sayyidina Abubakar. Waqala, kisha akasema, masha Allahu an yaqula, alotaka Mungu lo aliyosema, manake maneno mengi yasema Abubakar. Wajaala yatununi biyadihi fi khasirati, akawa hunitani hunambia maneno na huku ameshika, ameweka mkono wake katika kiuno. Fala yamnaani, wala hakunizuia mimi, min ataharruk, kumuharikisha mtume ila makani Rasulullah ala fakadhi, ikawa hakuwa haikunizuia mimi kutaharak na maneno ya babangu. Na hapa onesha namna gani masahaba wakiwa na mtume. Aisha, mtume amelala hapa, babake ametokea sema maneno, lakini akawa attention iko vile vile, hataki kumwamsha. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akainuka. Hina asbaha, alipoinuka akaona kwamba ala ghairi ma'in, hakuna maji. Faanzala Allahu ayata tayammum, Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya tayammum. Fatayammamu, watu wakafanya tayammum.
Faqala Usaid bin Hudhair, Usaid bin Hudhair akasema, ma hiya, haikuwa hiya biawali barakatatum ya ala Ababakar, haikuwa hii isipokuwa ni baraka zenu. Aya tayammum imetokea kwa sababu yenu nyinyi, sababu ya Aisha na sababu yako wewe. Fab'athna albaira alladhi kunta alayhi, nikampeleka yule ngamia ambaye kwamba nilikuwa naye. Fa asabna al-iqda tahtahu, tukaipata ile iqdi, ile kama chini yake, wakapata yote, wakapata tayammum, wakapata na ile heshima ya kuwa imeteremka aya ya tayammum kwa sababu yao, sababu ya Aisha. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, Jabir bin Abdullah al-Ansari katika maswahaba wakubwa sana sana, amepokea hadithi nyingi 1500. Huyu katika watu walisilimu mwanzo. Babake alikufa Uhud, yeye hakwenda Uhud wala Badri kwa sababu babake ndo alikwenda akamwambia kaangalia ukuti zako. Basi asema Jabir bin Abdullah al-Ansari, na aliishi sana mashallah mpaka wakati wa khilafa Sayyidina Uthman, na alikuwa hakuingia kwenye fitna kabisa, fitna ya Muawiya na Sayyidina Ali. La, alikuwa alimuunga Sayyidina Ali vizuri sana katika watu wa Madina. Basi asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Jabir asema kwamba Mtume amesema, utitu khamsan, mimi nimepewa mambo matano, lam yutahunna ahadun qabli, hakuna mtume yoyote aliyopewa mambo hayo. Nusirtu birru'bi masirata shahr, nimenusuriwa kuondolewa kicho mwendo wa mwezi mzima. Kulikuwa hakuna kicho tena, watu walikuwa hawaogopi, watu walikuwa wakisabiku, walikuwa hawasafiri kwa sababu ya kicho, watashambuliwa, watapokonywa mali yao, watafanywa hivi. Lakini Uislamu ulipokuja ikawaingia imani watu, wakawa hata habari hawana. Nusurtu birru'bi, mimi mmenusuriwa na kicho, masirata shahr, mwendo wa mwezi mzima. Mahali kukiwa na mwendo wa mwezi mzima ni mahali mbali. Kisha wajuilat liya al-ardhu masjidan wa tahura, mimi nimejaliwa ardhi mahali popote itakuwa ni masjid, tena ni tahara. Dini za nyuma ilikuwa hakuna mpaka uende kanisani, huwezi kuabudu. Sasa hivi katika kutafuta watu wameona ni heri wafanye makawandani, wafanye masinema, ili wakenda makanisani watu hawendi, unaenda ukanisani, ni heri tuwapeleke masinema, wapeleke kwenye uwanda, ina Pastor Lai wale kule nini, nkutaka kutoa alternative. Wajua kisha ukieleka ile misalaba ile yatisha, hakuna tena kuvaa misalaba. Kuna wengine hawato kama si wa Kristo, ukilieka ile salaba watu watakimbia. Kwa hivyo walivue, psychological warfare. Lakini Uislamu hakuna hiyo, kila kitu mahali popote utakufanya ukaswali wewe. Wajulia al-ardhu masjidan wa tahura Fa ayyuma rajulin min ummati, mtu yoyote katika ummati wangu, adraktahu salata falyusalli, mtu popote apatapo swala hujiswalia tu. Hata uko ndani ya sinema una pap, hata niswali rakateni nimalize. Mahali popote uko stadium wewe swali, uko mahali popote weza kuswali, bora pale mahali ni tahara. Lakini umma mwingine mpaka uende kwenye synagogue, uende kwenye mahekalu. Wa uhillat lil ghanaim, nimehalalishiwa ghanima. Ghanima ni ngawira ambazo kwamba hupatikana kwenye vita. Zamani ilikuwa mitume mingine ngawira ni haramu, utukuliwa zile ngawira zikawekwa kwenye jabali, ukaja moto ukaja ukachoma zile. Lakini la Uislamu wasema waja'al lilghanima, ikawa ni wagawaganyiwa watu, wala mtahilla li ahadin, wala haikuwa ni halali kwa mtu yoyote kabla yangu mimi. Kisha na mimi nimepata kitu kikubwa, wa utitu shafaa, mimi nimepata shafaa ya kuwaombea watu, shafaatul udhma. Watu wakifufuliwa, kila mtu atakwenda kwa Nabii Musa, watakwenda kwa Ibrahim, watakwenda wala wataambia la, sisi wenyewe tu taabani. Mtume atatokea ataambia ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe leo. Watu wote watakwenda kwa mtume, mtume atakwenda mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu, atasujudu. Kisha akisujudu hasemi, hamtaji Ali wala Fatima, asema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Atakariri ile mpaka Mwenyezi Mungu ambaye irfa ra'saka, inua kichwa chako Muhammad, wasaltu shafa, uombe utakalo. Hiyo ndio shafaatul udhma. Na shafaatul udhma utaipata ukiwa karibu na mtume, hutaki hata kumsifu. Pengine wafanya na kampeni haswa asisifiwe, akisifiwa waona watu wataingia motoni. Vipi utapata shafaa ya mtume? Wewe humtaki kamwe mtume, ukwambia msimuombe shafaa hapa, muombe huko. Hakuna kumuomba huko, muomba hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia walau annahum idh-dhalamu anfusahum, walau annahum idh-dhalamu, wao wakidhulumu nafsi zao, kisha jauka, wakakuilia wewe Muhammad. Hawakusema jauni, Mungu hakusema jauni wakaniilia mimi, wakakuilia wewe. Fastaghfirullaha, wakaja kwako wakataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wastaghfara lahumur rasul, na mtume akataka maghfira kwao. La wajadullaha tawwaban rahima. Aya iko wazi wazi, Ibn Kathir ameieleza vizuri sana, na Mungu ni Ibn Qudama pia ameieleza ilipokuwa kile kisa cha mtu aliyokwenda kaburini kwa mtume akashakieleza mara nyingi hapa, kuonesha kwamba shafaa ya mtume utaiomba hapa yeye, na kila adhani, baada ya adhani ukasema Allahumma rabba hadhihi da'watu tamma wa salatu alqaima ati sayyidina Muhammadin alwasila walfadila wadarajata alaliyata arrafia wab'athu maqaman mahmudan. Basi Mwenyezi Mungu wajabat lahu shafaati, mwenye kusema ile ataipata shafaa yangu. Wewe hutaki kumtambua. Ikiwa hutaki kumtambua na yeye hawezi kukutambua, hana haja na wewe. Wewe ndo una haja na yeye. Kwenye swala, swala yako haisihi bila kusema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Na ukifa, kitu cha kwanza utaulizwa, wama imamuka, imamu wako nani? Wewe huna haja ya mtume, hutaki Mwenyezi Mungu aseme watuaziruhu watuwaqiruhu watusabihuhu, tumtangaze. Mwenyezi Mungu mwenyewe sema warafa'na laka dhikrak, wewe hutaki. Kwa hivyo hutoipata shafaa ya mtume. Wakana nabii yabathu ila qaumihi khassa, watu wa mitume walitumilizwa kwa watu wao. Wabu'ithtu ila nnasi amma, mimi nimetumilizwa kwa watu wote, hakuna mtu ambaye kwamba hatakuwa katika bendera yangu. Wallahu wa rasuluhu alam. Ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa. Rahman, alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. An'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim.
انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا وفقنا أهلنا وقرابات لنا في ديننا.